Habari gani mwanafamilia wa 2gether online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa tuko na Juma Lokole pamoja na nani?
Paula.
Paula. Nimesema Fahyvanny kwa sababu Fahyvanny pia leo katoka na mtoko kama wa Kihindihindi kama Paula.
Wa Kihindihindi.
Na Karema Story huko kashafanya yake, kawakutanisha bwana.
Wamependeza. Okay.
Na kusema nani kawaka.
Nani zaidi?
Watu wakasema Fahyvanny ameweka mapambo mengi
Mingi sana mpaka amepitiliza. Lakini hapa kidogo Mapambo machache.
yuko simple.
Kwani Paula kweli ni wa hivyo ukikutana naye? Yes, Paula si kidogo weupe umezidi eh? Kidogo umeongezeka sana leo.
Ametoka kwenye Utanzania.
Kama vile Muhindi kabisa, ndio unaamua kutafuta kwamba mimi naamsha bara la Asia. Unaamua kutafuta nchi niende wapi India eh? Ngoja nichukue rangi ya India hapa kidogo. Kile wa kawaida sana.
Sasa hapa Juma Lokole, si unajua tena Juma Lokole sasa hivi anakapenda sana katoto aka.
Ya mtoto wa dadake.
Pamoja na mama yake.
Mtoto wa dadake.
Mtoto wa dada yake.
Kwa maana yake ni kaanko.
Ni kaanko kake.
Kampwa, ulisema kampwa?
Mpwa wake.
Okay, sawa.
Sasa Juma Lokole bwana akampost alafu na kusema kwamba kama chakula ungekiita chakula gani?
Paula angekuwa chakula.
Ungeita chakula gani?
Paula kama angekuwa chakula. Labda utumbo mchemsho. Chakula, si chakula. Mchemsho wa utumbo na nazi, umewekewa nazi nini? Vitu vitamu tamu fulani hivi.
Kwa vitu vitamu ndo utumbo.
Yani si mchemsho wa utumbo unaopata?
Maana yake wewe ndio unaopenda.
Ndio naupenda mimi asubuhi asubuhi nikipa lazima kidogo nipashe. Ni chakula ambacho ninachokipenda mimi. Kama kingine chakula nikiwa kwenye kategori hiyo.
Wewe mambo ya maplau.
Mna hizo kidogo woga zanishinda, zinawahi kunikinai. Mfano nikila pilau kidogo tu ile zile viungo vyoga vinanikinai, afu nawahi kushiba, afu nakuwa sijashiba. Yaani kama vile tumbo limejaa. Kwa hiyo sipendelei pilau, unapenda kidogo ndizi na utumbo.
Utumbo.
Kwa kama Paula hapo utumbo na ndizi fresh. Kwa sababu sema chakula, mimi changu ni hicho.
Sasa hapa huyu anajiita Queen of Lions anasema makande. Labda ndio anachokipenda.
Yeye ndio anachokipenda makande. Kwa hiyo mwezi mkampangia
Huyu hapa anaitwa Bijobijo anasema nilitaka hata mimi ni comment hivyo.
kwamba makande.
Bijobijo anasema hata mimi nilitaka ni comment makande.
Okay.
Huyu hapa anaitwa Okilandia anasema kwamba ndio nilichotaka ni comment hata mimi I say. Huyu anaitwa Jamila anasema kwamba koma wewe, chakula kizuri una kifananishaje na vitu vya ajabu I say.
Makande kwamba ni chakula kizuri alafu unataka kufananisha vitu vya ajabu.
Makande. Hivi anasema anapenda sana makande.
Nani?
Irene Uwoya.
Ni woa yangu. Kwamba ndio chakula chake pendwa.
Kwamba chakula ambacho anakipenda kwenye maisha yake ni makande.
Makande ya. Kwa maana yake kwa watu wanachokipenda chakula wanakataa kumfananisha na Paula. Kwa Paula nitakuwa wanamtafutia chakula kibaya sasa maana yake, si ndio hivyo?
Huyu hapa anaitwa Vanessa anasema picha za Fahyvanny ziko bomba zaidi bwana. Huyu hapa Wema Sepetu underscore series anasema kiporo.
Chakula gani sasa? Cha nyama, wali, mihogo, viazi.
Kiporo cha nini? Tena hii kiporo cha wali aga kitamu.
Sana sana afu na maharage afu hivyo kama kilivyo
Ukuta alafu hujakisambaza kimejibumbabumba. Unachukua lile ligili limoja.
unabeba. Kwa maana yake inakuwa ni tamu sana
Unachukua pande moja hivyo na
afu na chai ya rangi. Alafu wakati huo kuna maharage. Alogundua hicho chakula aisee. Pongezi ziende kwake na kama shatangulia mbele za haki Mungu amrehemu aisee.
Chak nini?
Aliyegundua wali maharage, kiporo cha wali maharage na chai ya rangi. Kama shatangulia mbele za haki Mungu amrehemu. Na kama yupo big up sana brother, aisee, au mama ulipo popote ulipo.
We have oh my God, brother, check kama ni mwanamke.
Wanaume zamani ndio wanagundua gundua vitu sasa. So ugunduzi mingi sana zile, sio ugunduzi wa meli mwanaume, nani nani mwanaume, kiatu cha kwanza kuvaliwa mwanaume. Kwa hiyo unaweza kusema aligundua vyote ni wanaume.
Huyu hapa anaitwa Lily Mati anasema kwamba makande mwizi wa wanaume za watu huyo.
Mwizi okay, kweli alimchukua na nini Rayvanny kutoka kwa Faima. Sasa ndio hivyo Faima ndo Rayvanny mwenyewe anasema kwamba macho hayana pazia, moyo wangu uliniambia nilimuona zikafanye fanye ne nikavutiwa. Kwa hiyo yeye ndo alimuona.
Huyo akaja akasema magimbi. Magimbi, magimbi. Huyu mwingine anasema utumbo.
Unakuta nanili Harmonize nani Juma Lokole anafurahia sana kupost hizi comments, anakuwa anafurahia. Ndio maana anakuwa na kaposti waka jokes wakatanie, yeye anaona burudani.
Huyu hapa anaitwa Kranja Mkuu anasema chips za bure.
Bora hata wewe, maana chips inapendwa sana zina chips.
Za bure.
Kwaga ni mbaya au?
Chips za bure si ndo wanawake zinatokeaga puani.
Okay.
Usipende chips za bure.
Kwa maana yake unakuta ana utafutie chips hapa kila siku, alafu na mwisho wa siku mimba. Chips kidogo zinapendwa sana watu wengi.
Huyu hapa anasema kwamba huyu atakuwa anamaanisha zile chombeza au huyu hapa anaitwa Sexy Boy anasema kwamba manini makurukuru.
Ndio chakula?
Sijui makurukuru ndo nini.
Chakula gani hicho? Mimi sijui.
Huyu hapa akaja akasema she_queen anasema umeniua. Makurukuru ndo nini?
Kwani hapo kuna chakula cha unajua Tanzania
Unajua hata kikabireti. Huyu hapa akasema dagaa mchanga. Jamani.
Dagaa mchanga wa Mwanza.
Unajua ukienda kununua dagaa unaambiwa bwana tukupe dagaa za Mwanza au za Bukoba.
Okay.
Dagaa mchanga.
Ndo dagaa wa Mwanza.
Mwanza pale.
Unaosha mara 12 lakini mchanga hauishi.
Huyu hapa anaitwa Hani anasema amekuja na kusema kwamba maharage ya jana yanakuwaga na asidi yale. Maharage yaliyolala
Imejichuja.
yanakuwaga na asidi hatari. Ukila kidogo tu unasikia tumbo hilo.
Gesi la hatari.
Huyu hapa anaitwa Kungwi wa Kimakonda amesema kibaru.
Kibaru.
Sijui ndo chakula gani.
Watakuwa ni watu wa Arusha wa
Huyu hapa anaitwa Mragro anasema walimwengu jamani, mara makande mara kipolo dagaa mchanga, da nimecheka kwa kweli. Huyu hapa anaitwa Apai Saria anasema kitheri.
Kiseri.
Kitheri sijui ndo chakula gani.
Watu wa Chuga.
Huyu hapa anaitwa Nawali Muhammad amekuja kusema kwamba biriani la leo kwa shishi.
Bora hata huyo. Chakula kizuri.
Biriani la leo leo kwa shishi pale.
La leo leo. Kwa Shishi Food. Okay?
Kwa shishi pale si ndo nasikiaga mastago anaendaga pale kukomba, kupiga ukoko.
Wengi sana.
Jioni jioni ile.
Jioni vipi? Show hazifanyiki mjini, mtu ana mchongo. Oh, Shishi, nichekie basi gazeti la mwisho mimi nakuja kucheki hapo. Kwa mwisho wa siku nakuta Shishi ameshatengea pembeni na anaweka tu maharage kidogo na mchuzi. Wanapiga piga na maji, sema alhamdulillah na kulala. Hata show isipokuja na kesho Shishi. Hata kama show hazitokei, maisha yanaendelea kama kawaida.
Huyu anajiita Maria Michael anasema waja kwamba wala hawajapendeza.
Wivu huo jamani.
Wivu tu jamani.
Imependeza bana mtoto. Mtoto yuko smart.
Huyu hapa Amina anasema mchicha.
Kwa ajili ya kuona zaidi.
Huyu hapa anaitwa Mziwanda Rukia anasema makande. Huyu hapa anaitwa Steve anasema ndizi. Huyu hapa anaitwa Margaret anasema kande. Faustina Maringa anasema cabbage.
Haya.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita na tukuita tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.